93.7 EFM Dar es Salaam.
Anakuambia nimempata wangu baby.
Mm.
Wewe umempata baby?
Mimi ndo natafuta, bado natafuta, bado natafuta.
Mm. Bado hujapata baby? Ah, mpaka leo Swebe?
Eh?
Mpaka leo?
Ah, baby, baby, baby bado natafuta, ndo natafuta, yani mbegu ninazo, natafuta ardhi ya kupanda.
Mm. Huyu sio baby, mtoto wewe, acha kuwa umezubazuba.
Ah, baby gani sasa? Baby gani sasa?
Baby mpenzi.
Mpenzi?
Au wewe uitwagi baby?
Ah, umri huu kanite baby.
Wanakuitaga majina gani? Unaitwagaje? Hebu nitajie.
Ah, mi naitwa Oya. Yaani kuna watu wananitaga Oya vipi?
Wewe wapenzi wako wasela sana.
Eh, sita tunaenda kisera sera tu, sasa tufanyaje?
Hawana mahaba. Yaani kabisa mpenzi wako anakuita oya.
Eh, Oya vipi?
Alafu nawe unaitikaje?
Ah, afu mbabe.
Na wewe unaitikaje?
Naitika bwana poa fresh nini? Safi ni.
Mapenzi ya kigumu eh.
Eh, waga napigwa makofi mimi. Napigwa kabisa.
Wakudunde tu.
Eh, wananipiga kweli.
Ah, rais wanaume anachapika naye.
Eh, sasa mimi si rais wa wanaume kiumeni huku ndo sipati tabu. Huku mimi ndo nawanyosha.
Kikeni wanakunyosha.
Lakini kikeni da wananitesa sana, wananitesa sana.
Mm. Haya, hongera zake huyo anayekutesa.
Eh?
Hongera zake huyo uliompata, huyo mgumu huyo.
Eti na yeye analisongesha.
Anayekuita oya.
Eh, oya.
Analisongesha.
Analisongesha na sisi tunalisongesha. Mwanzo mwenga tunalisongesha.
Mwanzo. UHONDO mpaka 9 ya alasiri. Karibu sana Airtel wanakuwa wamefanikisha wewe kuhondomola starter kutoka kwa Pam D akiwa na Mensen Selector, wimbo unaitwa Umempata, Amempata, Nimempata.
Eh.
Na tulianza na show kutoka kwa Victoria Kimani.
Sure.
Shilingi 1000 ya bure kama muda wa maongezi unaipata pindi unapotumia Airtel Money kununua muda wa maongezi, bando za yatosha, kulipia bills kama vile kununua look, kulipia bills za maji, ving'amuzi, basi unakuwa unanyakua buku kama muda wa maongezi papo hapo.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
We unapiga nyota 150 nyota 600 alama ya reli sasa.
Ndio.
Hivi hii ndio ambayo hutumika kwa ajili ya Airtel Money.
Aha.
Nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa. Basi unaokoa mapeni, mambo yanakuwa mazuri kupitia mtandao ulio nafuu kabisa wa Airtel.
Safi kabisa. Safi.
Yeah. Mimi naitwa Dina Marios.
Rais wa wanaume Tanzania nzima Swebe Santana.
Tutakuwa na mgeni, naona bado hajafika, lakini naamini muda si mrefu tutakuwa naye, na leo tutakuwa na Johari.
Atakuwa njiani. Ndio. Johari.
Johari mwigizaji wa sinema za hapa Tanzania, filamu za hapa Tanzania, movies ndio zote zinaitwa movies, sinema,
Ah. Ah. Ndio, ndio. Ndo jina ndo hilo hilo tu.
nini, filamu.
Blandina Chagula huyo. Huyo ni Blandina Chagula.
Long time, long time kwenye game.
Aisee.
Long time kwenye game. Mwanamke wa shoka huyo.
Sana, sana, sana. Sana.
Tutaongea mengi kuhusiana na maisha pamoja na kazi zake za kila siku kama mwanamke wa shoka ambaye tunamtambua kama mwigizaji wa filamu za hapa nyumbani, Johari.
Ndio. Mm.
Naamini yuko njiani, tutajiunga naye na kama kawaida safari inakuwa saa 6 mpaka saa 9.
Ya alasiri.
Kama utakuwa una swali, una lolote unataka kumfungukia, namba yetu ni ile ile 0712 46 11 82. Si tunaanza, lakini kumbuka leo hela tunaendelea kuzimwaga.
Zinatoka pesa kama kawaida, kama dawa.
Yaani ni uhondo, uhondo wa hali ya juu.
Eh.
Wewe sikiliza EFM na mimi toka asubuhi umekuwa ukifuatilia kuanzia joto la asubuhi mpaka usiku.
Mm. Eh.
Kadri unavyosikiliza EFM ndivyo unavyojiweka katika nafasi nzuri ya kushinda pesa taslimu kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea.
Kuna mtu kachukua 160,000 jana. Lile swali lile ambalo RDJ wa joto la asubuhi lilikwenda mpaka kule usiku kule kwa kicheko pale.
We! Mpaka 160,000?
Eh. Mtu kachukua bwana.
I say, I say.
Kachukua 160,000. Nasikia kuna mdada huko kutoka Bagamoyo, mama sijui mdada kachukua 160,000.
Umeona?
Yeah.
Swali linapotokea, mfano sisi tukiingia hapa tunaanza na swali la 20,000. Likikosa mtu kulijibu linapanda, linaenda likipanda, likipanda. Inaweza kafika hadi milioni.
Ehe. Eh.
Ehe. Mambo yanakuwa hivyo. Jamani, DJ Timba, tupe uhondo. Dogo dogo, dogo dogo.
Nipo kidogo.
Nipe.
Nipe, nipe, nipe kidogo. Aha.
Si tunalisongesha tu. Saa 6:29 uhondoni kama hivyo, anaitwa H Baba akikwambia dogo dogo nipe kidogo.
Ndio, ndio. Eh. Eh. Unajua zamani sisi wakati kwa wadogo wadogo kuna ule mchezo wa kuomba ule askrimu unamegewa ni kap Kidogo tu, kiduchu kiduchu ndio hiyo. Nipe kidogo, nipe kidogo.
Kidoncho tu. Si sana.
Kidunchu ile. Lakini tunalisongesha kuelekea miaka miwili ya 93.7 EFM.
Tunasonga tu, tunasonga. Jamani, endelea kusikiliza ili kuweza kujua kama leo una bahati ya kushinda shilingi 20,000 ambayo wewe unaipata kwa kusikiliza EFM. Hicho tu, yani kazi rahisi sana.
Ndio.
Kuanzia asubuhi mpaka usiku ko unasikiliza, unashinda shilingi 20,000 kuanzia shilingi 20,000.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukashinda laki, 50,000, 60, 80, laki na 60, 200,000, yani vyovyote vile inategemea swali umelikuta limefika wapi.
Mm. 60. Kweli kabisa.
Naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana, rais wa wanaume mpaka 9 ya alasiri, na sasa tunaingia katika lile jamvi, lakini nimekuambia tuna mgeni wetu ambaye anakuja, yuko njiani, bibie Johari, Blandina Chagula huyo, muigizaji wa filamu za hapa nyumbani.
Mm. Yes.
Kama utakuwa una swali, una lolote la kumfungukia, namba yetu ni 0712 46 11 82. Lakini kwa sasa tunaingia katika jamvi la kina mama Kenge, si kitu pamoja na Sasha, jamvi la uhondo.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Yaani leo asubuhi na ili chiki mvua mvua na ili baridi ka mwili bibi mwili wote
Wavivu utawajua tu.
Baada kwanza tupe pole nzia alotukuta.
unasisimuka sasa hivi.
Tugae pole ndio ametukuta.
Ah, bibi we mwana kutafuta mwana kulipata, poleni.
Hey.
Basi sawa.
Kumbe
Shoga yangu kwanza sio kuambia ni sijui nianze kwanza.
Eh.
Anza shoga mapema hii.
Yalotukuta umwambia.
Achana na yalotukuta kwanza. Tuzungumzie yale yalotukuta tutayaongea.
Uhondo.
Uhondo! Yalotukuta tutayaongea siku nyingine.
Leo ndo tuna wewe mgeni wetu Bi Johari Blandina Chagula upo?
Blandina Chagula.
Katika ubora wake mida hii.
Ana neno. Niambie shoga yangu kwanza.
Shoga yangu sina hata.
Maana tumekutana kwenye kijamvi hata salamu leo hatuna, tunaombea mwingi.
Yaani leo umbea yani mpaka umepitiliza unamwagika manake.
Shoga yangu mimi naona mate ananijia, nipe ubuyu.
Uhondo.
Uhondo.
Shoga yangu kama unavyomjua huyu bibi.
Ehe.
Skendo zake unazijua?
Zinajulikana bibi we.
Zinajulikana kwa sababu hazijifichi.
Manake kipindi wakati uko na Rewi bibi leo alikuwa hajanywa maji.
Ndio.
Ndio.
Upo shoga yangu.
Ndio.
Kwa hiyo bibi kidogo alikuwa anamtunza bwana vizuri.
Ndio.
Ila hicho kizigo kilichochukua saa hizi ndio kinampa maji yule bwana hatari.
Sio kinampa maji, si viko kwenye dressing table.
Wote
Uhondo wanapokezana tu.
Uhondo. Lakini sana lakini anachonichosha bibi huyu ukimwambia wewe na lei hivi, huyu bibi
wananyweshana.
Anakataa.
Bibi umenikumbusha, unasikia?
anakataa.
Yule producer wangu, director wangu.
Director wangu ndo maneno yake.
Tulieni tuli. Sasa mbona kipindi kile zile figisu figisu zilizotokea kile kizigo kilivyoenda kule kwa ule bibi Chuchu. Mbona bibi huyu alikuwa anaisha tu?
Uhondo. Ndio maana sasa hivi kwa sababu kule kuisha hataki anapiga pombe tu, hana neno.
Umenikumbusha shoga yangu. Juzi kati fulani hivi nilikutana naye viwanja yule bibi. Bibi yuko mbwi mbwili mbongo wala anavyokuambia.
Hey.
Hatari nakwambia.
Kalewa.
Kalewa bibi afu hana hata habari mwenyewe.
Subiri kwanza.
Sema hata hivyo Johari pombe anaipenda.
Subiri, tulia tu shoga. Huyu naye ana misemo ya Juma Nature siku hizi.
Mbwi mbwili mbongo wala yeye shoga yangu.
Yule kweli pombe anaipenda kwa lakini nahisi kama zile pombe anakunywa kwa stress au nyinyi mnasemaje?
Yule anakunywa kwa stress shoga yangu.
Kwani hajazoea bado?
Upo?
Ah, bibi wewe hata kama uzoefu sio hivyo.
Lakini pale katikati mbona mambo yalikuwa yashakuisha kwa Chuchu, Lei alirudi kwa yule bibi.
Usiniambie.
Ah, bibi alirudi bibi nginja nginja.
Alirudi kwa Johari. Ah, ndio maana Chuchu akaenda Tanga.
Ndio nataka nirudi hapo. Yule bibi alipopata lile gari la kwenda Tanga tu.
Aliporudi tu.
Alivyorudi tu vilago vikarudi tena kwa Chuchu. Basi mimi nashindwa kuelewa. Sasa sijui shoga
Kuna nini hapa katikati?
Shoga yangu.
yangu mimi kamati ya ufundi ana.
Au shoga yangu ndo tatizo nyota.
Eh?
Tatizo minyota.
Tatizo nyota.
Sio minyota, ni watu sasa hivi wanaishi kwa kamati za ufundi.
Hivyo.
Kwani unajua ana ubaya gani?
Ana ubaya wote shoga yangu.
Sema naona shoga yangu mimi kazidiwa kwenye kamati za ufundi.
Naye basi aamke tena.
Ah.
Au kamati zake za ufundi anazoenda yeye zote za anadanganywa. Mwenzie akienda kwa ananyoshewa maneno.
Shoga yangu, maana akienda akirudi bwana yuko mlangoni.
Lakini hata hivyo kama Johari angekuwa mtu mwenye akili unajua anatakiwa afikirie.
Ndio.
Unajua sasa hivi kampuni jua inayumba, sio inayumba, yani imekwisha, hamna rejei jamani.
Sana.
Shoga yangu tulia tu, zamani ukisikia ile RJ Company, mama macho yote kwenye TV.
Sasa sasa hivi ukisikia rejei unasikiliza nini? Hamna chochote.
Kama ndio ulikuwa una nazo ni la kuchuja.
Yaani nakwambiaje hiyo figisu figisu yote kaita hiyo bibi Chuchu. Unajua Chuchu wansi.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa Lei, pamoja ukimwambia wewe Johari bwana naona sasa hivi tena kizigo anachukua nakwambia director wake.
Tufiche ugonjwa.
Pamoja alikuwa anafanya mambo yao chini ya carpet lakini kampuni ilikuwa imesimama.
Ndio.
Na
Afu kitu kingine yule bibi pengine alikuwa naye ana riziki. Unajua katika kitu chochote kile mkishakuwa wawili, kila mtu anakuwa na nini na riziki yake. Pengine yule bwana alivyohamia kule na riziki imefanyaje imekwisha.
Imepotea.
wanawake wengine si nuksi. Unajua unaweza kukaa na mwanamke ukawa unapata riski mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Yule mwanamke ukimwacha mambo yanaenda ndivyo sivyo. Hata kama ulikuwa kudaiwa kodi utadaiwa.
Ndivyo.
Tena.
Upo. Alafu tangia alivyoondoka kwa Johari yule bwana kama ndo anazidi kunyooka, ukimuuliza mazoezi. Mazoezi hayo vipi?
Mazoezi hayo usifanye miaka yote kufanya sasa hivi.
Hiyo ngumu wewe, hamna mazoezi hapa.
Hakuna mazoezi.
Au utakuwa unamfikiria Johari.
Atakuwa anafikiria.
Atakuwa tu anajikaza.
Anajikaza kisabuni.
Kufikiria muhimu.
Na yale maji anayokunywa sio mchezo shoga yangu.
Hata lakini wametoka mbali ujue hao.
Sana bibi, miaka na miaka bibi.
Miaka na miaka yule bwana.
Tangia kina enzi za kina marehemu nanilii mpaka leo hii.
Alikanumba shoga yangu.
Wameanza kwanza Kaole hao.
Ndio.
Alafu ndio kaja kutoka ile picha ndio ilianza sio picha gani, ndio kaja Johari, ilianza Johari.
Bibi ilianza Johari.
Johari bibi we. Johari si ndo habari ya mjini kipindi hiko shoga yangu.
Lakini Johari mimi kanishinda mwanamke mwenzangu. Mimi shoga yangu kizigo changu kikichukua sikiachi.
Ndio.
Tena.
Upo ujanja wote Johari, maneno mengi kuchamba kwingi, kumbe naye kizigo kinachukua na kitizama tu.
Bibi ukaenda kakuchoka shoga yangu pengine.
Shoga naye subiri kwanza, mipango miji naye anaifanyaga. Sema yule bibi akienda Tanga akirudi kizigo kinarudi tena mlangoni.
Mimi nakwambiaje watu siku hizi wana kibatali uvunguni.
Shoga yangu.
Sasa shoga yangu tabidi nimfundishe chukua kibatali tia uvunguni.
Haya sasa yeye sio kibatali, yeye mshumaa.
Achukue mshumaa shoga yangu.
Sasa bibi huyu hataki mambo mengine tuyajue, mengine anafanya chini ya carpet.
Ndio.
Ndio.
Upo. Naona hata kama ana kizigo kipi au ana vizigo ana sio kwamba usajili hana huyu bibi, usajili anao kibao.
Ndio.
Lakini huyu bibi vitu vyake anavificha, hataki tuvijue.
Tena hawezi kukosa usajili. Ndio.
Upo.
Sasa
Sasa anapoficha ficha vitu vyake anakuja kuumia mwenyewe.
Mimi niko sitaki afiche yule bwana asikie na bibi asikie kwamba ajue kwamba yeye pia riziki nyingine pia zipo na usajili upo.
ndio tunataka tufungukie leo, atumwagie
Ndio.
Na maswali tutamuuliza atuambie.
yote hapa.
Ndio.
Kweli kile kizigo kina hatihati ya kurudi au ndio kizigo kamsamee Chuchu? Au wewe unasemaje?
Hivyo hivyo shoga yangu.
Hivyo hivyo shoga yangu.
Ndio si ndo kashaingia.
Ndio kashafika tena.
Hana neno. Kunja kijamvi, kunja kijamvi.
Katika ubora.
Din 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 din.
Ndindindi.
Toli, toli, toli.
Ndindindi.
Watu wamekula wameshiba ndi ndi ndi.
Ndindindi. Ndindindi. Kitumbo ndi. Ndindindi.
Sawa, ni Lady Jaydee ikiwa ni ndi ndi ndi. Dakika ya 48 toka saa 6 ya mchana, muda ambao tumejiunga katika uhondo ambao unakupeleka mpaka 9 ya alasiri. Sisi tunalisongesha
Na tunalisongesha kweli kweli.
na linasonga haswa. 93.7 EFM ndio unasikiliza hivi sasa Uhondo, na tupo na Johari tayari ameshafika, tulikuwa tukimsubiria kwa hamu, ndugu mgeni rasmi.
Yes. Yes. Yes.
Unajua tunakuwa na mgeni rasmi.
Leo itabidi mimi niongee Kiingereza tu katika maswali ambayo nimejipanga kumuuliza.
Kwa nini? Wewe si ushatishwa hapa, utasikia ukitishwa.
Napiga Kiingereza tu.
Johari amekutisha.
Amenitisha. Sikaja kama nani? Kajipanga mwenyewe katia nia. Ndi ndi ndi.
Nikaona mtu mzima umenywea.
Sasa nitafanyaje bwana? Mimi ujue hawa wananishika nyota. Mtafanyaje bwana?
Sawa sawa. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe Santana hapa, rais wa wanaume, na tupo na Johari. Ndio jina la ambalo limempa umaarufu mpaka ikabidi liwe la kisanaa, lakini anaitwa Blandina Chagula, si ndio?
Yes.
Yeah.
Tunakuja kuongea katika mwanamke wa shoka.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mwanamke wa shoka.
Tuko na mwanamke wa shoka. Johari, mambo?
Safi Dina.
Mzima?
Mzima.
Mbona sauti imekuwa ndogo?
Basi katabasamu. Si niko mimi hapa.
Eh?
Mimi nipo.
Hapana, unajua kidogo nina flu, utanisamehe ila sauti ipo.
Okay.
Bwana unasogeza flu leo. Di I say hatari.
Johari, kitambo sana.
Sana.
Tumeonana muda sana, tunaishia kusomana kwenye mitandao, kwenye magazeti na nini. Lakini leo nafurahi tumekutana tena ili tuweze kuyazungumza. Wewe DJ Timba nini?
Timba.
Kuchu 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 kuchu.
Au tabasamu la Johari ndio linakufanya naye utetemeke tetemeke.
Anajifanya yuko busy. Hai, vinahusu. Hebu ngoja tuongee na mwanamke wa shoka hapa.
Johari leo kaja na tabasamu zito.
Haya, Johari, kwenye sanaa mwaka wangapi sasa?
Mpaka sasa hivi kwenye sanaa na kama miaka 15.
Katika kuigiza.
Yeah.
Ulianzia kwenye nini? Nakumbuka michezo, lakini labda kuna hadithi nyuma ambayo mimi sijui.
Mi kwa kifupi naweza nikasema kwamba zile nilizokuwa nafanya shule siwezi kuzihesabu. Nahesabu kwamba nilianzia Kaole kwa sababu Kaole ilikuwa ni kama chuo, sio kikundi cha sanaa.
Kikazi sasa ile.
Na Kaole ndio imenifanya mpaka leo mimi nimekuwa Johari. Kwa sababu bila wao kuweza kunifundisha, kwa sababu Kaole tulikuwa tunafundishwa kuanzia nidhamu, adabu ya kazi. Kulikuwa kuna vitu vingi, yani kama mtu umepelekwa chuo, ni kama mtu unamchukua mtoto wako unampeleka chuo labda cha sanaa, lazima atapata vitu vyote vya kule. Kwa mimi Kaole ndio imenifanya nimekuwa Johari na mpaka leo najivunia kupitia Kaole.
Okay. Na pale ndipo ulianza mkaa mkicheza zile tamthilia eh?
Yeah.
Unazikumbuka tamthilia mlizofanya?
Na nazikumbuka.
Nikumbushe.
Tumefanya Zizimo, nimefanya Taswira, nimefanya Baragumu, nimefanya Tufani, nimefanya Sebe zingine unazijua basi zitaje maana wewe
Mhm.
Ah, mimi sijapita huko, mimi
ndo unazinani.
Afu usijifanye na wewe uko Kaole.
ndo nasikiliza. Mimi leo mgeni nasikiliza. Ah, mimi sipo mimi Kaole. Mimi Kaole mimi sipo mimi.
Kwa kweli ni michezo mingi ambayo nimeifanya Kaole ya.
Yeah, sawa. Nitaka tu utukumbushe kwamba labda tulisahau. Baadaye ukaingia kwenye filamu, nakumbuka movie za mwanzo kabisa, Sikitiko Langu,
Ya, lakini movie yangu ya kwanza kabisa kucheza ambayo nilikuwa na Marehemu Kanumba iliitwa Riziki.
Riziki.
Ilikuwa movie fulani hivi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Chiki.
Chiki Mchoma.
Ya huyu huyu unamjua.
Eh, mjomba.
Kwa hiyo tulifanya ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza kabisa kucheza, lakini sema haikuweza kunani sana kwa sababu pia hata mazingira tulikuwa tunashutia hayakuwa vile.
Ya kwanza kabisa. Mm.
Lakini naweza nikasema kwamba filamu ambayo ilinitambulisha kwenye ulimwengu wa filamu ni Johari.
Johari.
Yeah.
Na ikaja Sikitiko Langu.
Zikaja Dangerous Desire, sijui nini, Elba.
Nyingine nyingine nyingi mno.
Yaani ni nyingi sana.
Okay, hongera sana.
Asante.
Tunapomwongelea mwanamke wa shoka, si tunakuongelea vile ambavyo tunakujua kwa sababu ya filamu.
Hongera.
Labda wewe utuambie wewe ni mwanamke wa shoka wa namna gani?
Mimi na niseme kwamba mimi ni mwanamke wa shoka kwa sababu mwanamke yote ambaye anaweza kupambana na yoyote na magumu na mepesi ni mwanamke wa shoka.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanamke ambaye anaweza kusimama kwa miguu yake akatafuta riziki zake pia ni mwanamke wa shoka, kwa sababu katika maisha kuna tegemezi.
Mm. Ndiyo.
Unaweza kusema mimi naishi kwa sababu ya fulani, basi fulani akikununia wewe huli.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mimi naishi kwa sababu ya bwana fulani, like, au mimi naishi kwa sababu ya nini, yani umeelewa?
Mm.
Lakini kama unasimama unasema mimi nafanya maisha yangu na nataka kufika sehemu fulani, basi wewe ni mwanamke wa shoka.
Mm. Mwanamke wa shoka.
Na mwanamke wa shoka, mimi kama mimi kwanza ni mwanamke ambaye naweza nikalia moyoni lakini nikacheka usoni.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mwanamke yoyote ambaye anakuwa yuko strong lazima asioneshe machozi yake mbele ya watu.
Mm. Machozi yake na magumu yake.
Yeah. Na mimi ni mmoja wa wanawake hao.
Kwa hiyo unalia moyoni tu, huku usoni unatusmailia mwenyewe.
Yes. Na pia unapolia huwezi kukaa chini ukalia.
Mm.
Unatakiwa ulie huku unatembea ili mengine yaendelee mbele.
Mm.
Yes.
Aisee, una lita nyingi za machozi ndani humu. Sijajua zimekaa tumboni.
Kwa sababu unaweza ukasema unalia afu umekaa tu nyumbani kila siku mimi unalia unatembea, ni mambo yako yanaenda, lakini wewe una sonono moyoni, lakini pia huchukulii, lakini wewe unafanya mambo yako yaweze kwenda mbele.
Mm. Okay.
Usitake kuwapa faida watu wengine ambao hayawahusu.
Ndio.
Okay.
Mlikuja mkaungana na Ray kuanzisha RJ Company ambayo ni kampuni yenu mnayotengeneza na kuzalisha maproducer, si ndio mnaitwa?
Yeah.
Filamu.
Kwa ajili ya filamu. Ina muda gani sasa?
RJ Company mwaka huu inafikisha miaka 10.
Hey, I see.
Mmekuwa, mmekuza.
Hongereni sana.
Sana.
Hongereni jamani.
Tunashukuru sana.
Hongereni kwa kazi nzuri pia.
Ilianzaje mkaanzisha kampuni wewe na Ray?
Sisi tulikuwa tunafanya kazi kampuni moja inaitwa Game First Quality ambaye ndo
Yes.
Yes.
alitengeneza hata Johari, anaitwa Mtitu Game.
Mm. Mm.
Tulipokuwa tunafanya kazi kule, Lea alikuwa ni director, pia ni msanii, saa nyingine anafanya hivi. Yaani vitu vingi tulikuwa tunafanya na mimi pia nilikuwa nacheza pale, labda saa nyingine unakuwa hivi, unakuwa hivi. Yaani tunafanya vitu vingi vingi. Kwa hiyo tulivyokaa tukaona kwamba sawa tumefanya kazi kule. Si kwamba tumefanya ni pabaya, lakini pia tunahitaji kuendelea mbele.
Mm.
Lengo letu ni nini sisi? Lengo letu ni kwamba tufanye vitu vingi viweze kuonekana na sisi tuwe na chakula. Unajua hata kama mtu anafanya kazi kwa mtu, inafikia siku unapojiona naweza nikawa na uwezo wa kujaribu.
Wa kujisimamia.
Yes, kwa unaweza ukajisimamia mwenyewe. Kwa hiyo sisi tulivyofikia muda tukaona kwamba hapa tunaweza kusimama wenyewe, tukaamua kujaribu, tukajiunga kwa sababu wote kazi zetu zinategemeana.
Mm.
Kwa sababu yeye atakuwa ni director pia atacheza.
Mm.
Mimi nitakuwa ni PM pia nitacheza.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kujiunga kidogo inakuwa ni afadhali na tukaweza kufanya kazi kwa sababu kila mtu ana experience na hiyo kazi.
Mm.
Ndio tukaamua kujiunga tukaanzisha kampuni ya
Mkaanzisha kampuni yenu RJ, Ray na Johari.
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 Hongereni sana.
RJ.
Na mpaka sasa mtakuwa mmefanya kazi nyingi sana.
Yeah, tumefanya kazi nyingi sana.
Na ni filamu pekee ama kuna kitu kingine mnafanya kama RJ Company?
RJ Company mara kwanza tulikuwa tunafanya tu mambo ya filamu, labda kama mtu anakuja na tangazo lake, mtu ana kazi yake ambayo tunafanya kwa sababu pia tuna production crew.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi pia tumegeukia kwenye upande wa tamthilia.
Mm.
Yeah.
Mnatengeneza tamthilia.
Tunatengeneza tamthilia pia.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo Swebe usijali, utapata tu nafasi ya kucheza.
Sinisahau kasi bwana. Naomba bwana na mimi nije kuuzauza sura huko.
Karibu sana. Siku hizi hatuuzi sura Swebe, tunatafuta hela.
Sasa hivi inakuwa nini?
Tuliuza sura zamani. Sasa hivi ni kutafuta hela, yes.
Sasa hivi ni kutafuta hela. I say zipo eh?
Sana.
Nitakuja kutafuta bwana katika hilo chama.
Ukiwa serious zipo.
I say nitakuja bwana, nitakuja bwana. Nifanye mpango bwana. Naona labda namtafuta kina Kingwendu nini.
Mm.
Nitakupigia simu.
Ah, sawa. Namba yangu unayo? Haya.
Hebu acha kutangaza njia bwana, tuko tunafanya kazi hapa.
Kazi, naomba kazi mimi kwa bosi wa RJ.
Kwani Sijui sije ofisini.
Ah, okay, ukiacha RG kama RG ni kampuni ya uzalishaji wa filamu na mambo mengine hayo, nini kingine unafanya?
Basi sawa.
Mimi kama mimi kwanza ni mjasiriamali na penda sana kufanya biashara ndogo ndogo labda za mambo ya chakula.
Mhm. Kupika.
Yes, kupika.
Mhm. Yaani unafanyaje
Yaani napika kama hapa Dina sasa hivi.
Mm.
Ukiwa una mtu ana tendo zake anasema bwana mimi nataka kuwa naletewa labda ofisini hapa.
Mm.
EFM. Basi muda wote mimi unakuwa unaona tu vinani vipaseli vinaingia. Yeah, yes.
Mm. Ah, kwa unapika chakula kwa ajili ya watu wa maofisi, sherehe, shughuli.
Yoyote atakayetaka. Sherehe bado sijaanza lakini vya maofisi ndio nafanya sana za watu labda bwana mimi niletee hiki, niletee kile, si unajua?
Kama watu wangapi hivi?
Ujasiriamali. Mtakao kuwepo hata mkisema nyewe jengo zima niwaletee kwa siku, hamna shida.
Eh. Okay.
Bwana jamani hatari kweli. Kwenye kula kulinda kufa huko.
Mm?
Nitakutafuta.
Haya, huyu ni Johari. Tumeongelea katika kipengele cha mwanamke wa shoka, lakini tuna mengi.
Sana.
Tuna msosi kitaa, tunafunguka, tuna mbeleko. Kote huko tutasafiri naye atuambie mengi mengi mengi. Lakini wakati huu ambao unaongea na mwanamke wa shoka, unaweza kumwambia nini mwanamke wa shoka mwingine?
Mimi kama Johari napenda kuambia wanawake wenzangu, kwanza cha kwanza tuamke, tusilale, tusimame, tusikae.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu woga wako ndo umaskini wako.
No, una methali za zamani lakini poa zitasaidia.
Mhm.
Twende.
Yaani usiogope kujaribu chochote. Labda kusema mimi nikifanya hiki huyu ataniona hivi.
Mm.
Mimi nikienda hivi hii itakuwa kwa hivi. Kwa sababu wanawake tuna fursa.
Mm.
Kuna benki zimefunguliwa nyingi za mikopo, sijui wanawake, sijui nini nini benki nini. Tusimame, usilie nyumbani sina mtaji, sina nini. Yaani simama, uonesha nia.
Mm.
Fungua genge utapata mtaji wa duka. Kwa hiyo ina maana wanawake tusimame, tufanye kazi. Yaani tusitegemee kwamba mtu anakuwa nyumbani anasema mimi nimeolewa. Kwa hiyo kama umeolewa basi yule mwanaume kila siku akuletee vile.
Mm.
Ya Mungu mengi. Siku moja inatokea lolote, wewe unabaki tena mimi hujajizoesha.
Mm.
Jamani, mimi napenda niwaambie wanawake wenzangu, hata walioko majumbani waliolewa, wana familia zao, hawajishughulishi kwa chochote.
Mm. Mm.
Jamani, wajishughulishe. Maji ya asubuhi ni mazuri, hayaongopi kuliko maji ya mchana.
Mm.
Kwa sababu mtu ukiwa mchana una shughuli huwezi kuoga asubuhi asubuhi.
Mm.
Jua nalo
Ndio.
Lakini maji ya asubuhi yana
linavyowaka.
Lazima
malipo yake, asikwambie mtu Dina.
Sawa, huyo ni mwanamke wa shoka, ametema maneno yake hapa mazito.
Tema madini kweli kweli, maji ya asubuhi.
Maji ya
Mwanamke wa shoka. 93.7 EFM Dar es Salaam.
Kanga.
Haya, tupo kwenye kanga, wanawake wa shoka na kanga zao wanazozivaa zina maneno mazuri mazuri. Mimi leo nilikuwa nimevaa kanga moja asubuhi nikienda kuoga imeandikwa Mungu ni mwema.
Wakati unaoga huko.
Mimi huwa navaa kanga nyumbani.
Okay.
Asubuhi najifunga kanga yangu, nafanya vitu vya kufanya, naenda kuoga. Hata taulo unajua mimi huwa sipendi.
Mimi mwenyewe leo nilikuwa kipande cha kanga cha leo nilichovaa, hata ukioga mjini uendi.
Napenda kanga. Mm. Hata ukioga mjini uendi.
Naona leo Swebe umenyamaza.
Uendi, yani wewe oga hata utakapooga.
Nimesikia una gazeti.
Nimenyamaza na nini?
Nasikia kuna gazeti Johari.
Ah, we naye mbea, we naye mbea.
Naomba unipe gazeti la Swebe.
Huyu mwanamke mbea. Ah!
Umesikia?
Wewe ujionee huruma hivyo ulivyo.
Naomba unipe gazeti la Swebe.
Gazeti la nini sasa?
Yaani naliomba.
La nini?
Naliomba hilo gazeti lake, naliomba.
La nini? La nini?
Una mdomo sana wewe.
He, jamani, wewe ulikuwa unataka niwe na pua tu. Ningekuwa nalia nini sasa?
Ungekuwa unalia nini papa? Papa ungemlaje?
Walipapa ningemlaje mimi?
Utajua mwenyewe.
We vipi?
Ah, jamani karibu kwenye Kanga. Sofia Amani tupo naye kwenye Kanga tayari. Unaendelea kusikiliza Uhondo wa 93.7 EFM. Tunalisongesha sisi hapa.
Kuelekea miaka miwili ya 93.7 FM.
Yeah.
Tunasonga tu.
Birthday tarehe 4 jamani.
Tunasonga.
Du.
Anataka sijui mtoto ndo antoke siku hiyo.
Mtoto tumuite EFM.
Tuite EFM.
Alo.
Karibu katika Kanga. Ni wakati mzuri sana ambao wewe unaifahamu kanga. Basi nani amevaa kanga? Kwa nini anaivaa hiyo kanga? Majina mbalimbali ya kanga.
Maana wanasema utamu wa kanga ni lile jina.
Ndio.
Hata mgeni zamani, unajua wageni walikuwa wakija kutembea kama kavaa baibui ama amekuja na dera lake. Watu wa zamani akija mgeni baada ya karibu, kama Dina kaja kulitembelea hivi na jinsi yake, naingia kabatini natoa upande wa kanga.
Tabia hiyo alikuwa nayo sana mamangu.
Unampa kanga mgeni anashinda nayo. Basi watu wa zamani ilikuwa ukimpa ile jina la kanga, ana tabia ya kuikunjua, wewe mwenyewe huna habari. Anaisoma lile jina kidogo kidogo.
Nasema bi mkubwa wangu mimi sio analog, yeye dijitali.
Sijui kama umepewa message
Sio analog.
Umeona? Basi kidogo kuna mtu na mke mwenzie hii tabia ya kutembeleana, alikuwa anamwibia mumewe alafu hana taarifa.
Aha.
Basi ameenda kutembea akampa kanga.
Kanga.
Alivyoenda kumpa kanga, halua ya lozi imemshinda mdokozi.
Hey.
Hasa mwenyewe hajui.
Amepigwa kijembe.
Hasa na kuna moja ilikuwa watu wanaoa wakati wa kanga, harusi ya Bonrich wa Mbeya hawajifichi.
Aha.
Jamaa alikuwa anaitwa Bonrich, watu wakaenda wakatengeneza kabisa kanga.
Bonrich si alikuwa tajiri.
Doni.
Doni. Karibu katika kanga, lakini tunapokuwa na mgeni tunajua mawili matatu kuhusiana na kanga. Johari, nilikusikia ni mpishi mzuri sana. Sijui upande wa kanga kama una huo utaalamu pia wa uvaji wa kanga vizuri au ni mapishi tu?
Unajua mwanamke yote aliyokamilika lazima uwe na kanga.
Ndio.
Na hata kama kuna uzungu sasa hivi kuna taulo, lakini kanga jamani, utajifunga upande wa taulo kweli? Kuna wengine sasa ndio unakaa sasa nyumbani zetu zile za unaenda kuoga kule maili mbili.
Ehe.
Taulo inakutoshaje? Si utakuwa unawapa nani matatizo majirani wenzio.
Ai.
Kwa hiyo lazima ujifunge kanga, ndio hapo uje sasa ujifute na taulo.
Ehe.
Kwa hiyo mwanamke yote kanga ni muhimu.
Wewe ndani ya kabati lako ziko ngapi?
Kwa kweli hizo hata siwezi kuzihesabu. Nina kanga sana.
Nyingi.
Nina kanga nyingi.
Unanunua mwenyewe?
Nanunua mwenyewe kwa sababu mimi malezi nilolelewa, nimelelewa kwamba si unajua tena sisi watu wa bara.
Aha.
Yaani kanga ni vazi.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Lakini maisha huku mjini unaweza kukuta mtu yani ana kila kitu lakini hana, yani kanga sijui utasikia hiyo kanga si ya dada.
Kanga tambara deki.
Lakini
Yaani ana upande.
Yeye hana.
yani hata upande wenyewe basi alipewa, sijui alinipa fulani, umeelewa? Yani yeye kuingia dukani kununua kanga ni tatizo.
Wewe mwanamke.
Lakini mimi kwa kweli kwa kanga vitenge,
Ehe.
Hajakutana na dharura huyo.
subiri ukijifungua ndo utanijua wewe una kanga nitakuletea usitokuletea.
Utaona utamu wa kanga. Kwa kweli inabidi nikupe taarifa mapema. Sijui kuna doti ngapi zitaletwa. Kwako kitu gani haswa kinakupendeza kwenye kanga ukilinganisha na watu wengine ambayo mwingine unamuuliza kabisa anakuambia ni mimi sina mapenzi ya kanga.
Kwa sababu kwanza unapotembea, hata hapa ninavyokuambia mimi nilipo, lazima kwenye gari niweke upande wa kanga, kwenye mkoba niweke upande wa kanga.
Ndio.
Chochote kinaweza kutokea. Na si tu kwamba kusema basi mimi nimeshavaa nyumbani, lakini unaweza kukutana na mwenzio ameanguka.
Ndio.
Jamani wakina mama mko wapi pa barabarani jamani, tumpeni, tumfunike, tumstiri. Unamstiri na nini?
Ndio.
Wote mnabaki labda si hapa kuna duka karibu, hamna duka, si ndio?
Kweli.
Kwa hiyo maana mtu bana mimi na kanga hii hapa ti, umemstiri mwenzio.
Ni kweli.
Au wewe mwenyewe umepata tatizo lolote, unajua si binadamu eh. Kwa hiyo ina maana kanga bwana, yani siwezi kuongea, lakini kanga ni kwa mwanamke, kanga ni kitu kikubwa sana.
Unaweza ukajikuta gari imeenda garage inavuja oili.
Yeah. Ndio maana yake sasa.
Yaani matatizo tu.
Ghafla sasa.
Najua umekuwa sasa hivi hata kanga unazijua.
Haya, kitu gani kinakuvutia sasa kwenye upande wa kanga?
Umekuwa mama.
Kuna majina alafu kuna ule muundo mzima wa kanga, maua jinsi ilivyo.
Muundo.
Wewe nini unavutiwa nacho?
Kwanza cha kwanza kanga lazima uipende kala yake, upende maua yaliyokuwepo.
Ndio.
Na unajua kanga kwanza cha kwanza, unajua kanga ni zamani lakini sasa hivi watu hawafuatilii, ni uchonganishi mkubwa sana. Naweza nikaa mimi sihitaji kukwambia we neno langu, lakini nikivaa pale nikipita pita wewe unajua kabisa wewe ukachukia.
Ndio. Na haswa ni kweli.
Umeona? Yeah. Au mtu unampelekea zawadi ya kanga, kwanza unatakiwa uangalie maneno unayompa. Unaweza ukaenda kukupa mama mkwe kanga imeandikwa sijui nini nini, mtu anasema ha, huyu mtu vipi?
Timbwili liliruka.
Umeelewa?
Juzi hapa kuna mtu alimpelekea mama mkwe zawadi ya kanga.
Au umempelekea wifi sasa. Oh, sijui mfanye hivi, mimi anasoma ile anasema huyu kumbe alikuwa hawezi kunipa message, kanipia kupitia hapa.
Ametumia kanga.
Yaani unajua kanga zina maana kubwa sana.
Ndio.
Hasa kwa watu wetu wa zamani, mama zetu, bibi zetu walikuwa hawawezi kusemeshana kwamba hata kama mtu anakaa na mke mwenzie, basi wanajibishana kupitia kanga.
Kanga ndo
Ni kweli.
Yeah.
ilikuwa inatuma message
Lakini sasa hivi unajua sisi umeingia sana uzungu, tutatukana na Instagram. Wewe
Kweli.
au kwenye message za simu.
ukinizi bwana mimi sijui nini nini. Mimi nikiweka hiki wote kile. Lakini kwa zamani walitumia sana kanga.
Okay. Haya, naomba sasa nijue yale majina ambayo kwako Johari yana UHONDO.
Mimi kwa kweli jina la kwanza katika kanga napenda jina linaloitwa Mama Nipe Lazi Kuishi na Watu Kazi.
Haswa.
Sasa hiyo kanga kuna mtu alimpelekea mama mkwe akanuna.
Asante.
Mama mkwe lazima anune kwa sababu atajua kwamba wewe umemwona yeye ni kazi kuishi naye.
Si nilisema mimi.
Jengine.
Nilisema.
Jengine.
Yaani hapo mama mkwe lazima aseme ha, huyu mtoto anataka mama yake ampe lazi kwa mimi ni mtu, unajua. Unajua kuna mtu mwingine hawezi yaani kila kitu anauliza kwa nini.
Hawezi. Twende jengine.
Umeona? Na ingine kuna kanga ingine pia naipendaga sana inaitwa Hakuna Kama Mama.
Hakuna kama mama.
Yeah.
Jengine.
Mama Sterling.
Alafu nyingine ni kwamba
Mama ndo kila kitu.
Nipe Johari. Kuna uhondo na utafuta.
ingine inaitwa kwamba ndege wawili huruka pamoja.
Aswa. Hapo hapo ndugu yangu usiendelee tena.
Na lazima waruke pamoja wale.
Nikuburudishe na wimbo gani?
Mimi naomba tu wimbo wa mapenzi hayana dhamana ya.
Dhamana.
He! Hatuna maaba yao.
Bwana tuseme kaingia mpya.
Haya, anaitwa Isha Ramadhani, Isha Mashauzi, mapenzi hayana dhamana. Nitakuja kumuuliza Johari baadaye hayana dhamana kivipi. Wakati huo kupitia 0712 461182 ni Hondo Mole jina hilo hapo. Ndege wawili huruka pamoja.
Wawili huruka pamoja.
Tena ndege ni jike na dume.
Hiyo tena umeongeza wewe, kanga haijasema hivyo.
Ndio, hawezi wakaruka marafiki wawili eti wanaume watupu. Hamna ndege wa hivi.
Kanga. Moyo wangu utaumia. Moyo wangu utaumia.
Kawimbo kana maneno aka jamani.
Usinitese baby kwa sababu we mzuri.
Ngoja mie nisikilize tena.
Usinitese kwa sababu una magari na mafedha. Johari, hebu niambie vizuri. Hebu niambie kwenye huu wimbo sijakuelewa kabisa.
Watu wanajua kutesa wenzao, watu wanajua kutesa.
Utamwambia Dina baadaye. Dina, nimekopa hii kazi.
Wanajiona wao ndio wao.
Naomba baadaye umwambie.
Kama kuelewana ni kanga.
Umeona wenye machungu yao wanaimba kama Swebe.
Aisha. Aisha.
Haya, ngoja tuende kwenye message hapa.
Swebe aliachwa.
Mimi nimeachika kipindi.
Haya.
Watu wote wanajua kabili nishachika.
Aliachika huko.
Anasema maana yake wanaopendana wanakuwa pamoja kwa kila kitu. Anaitwa Suri Kibaso huyu kutoka Team Shida. Amesema by Papa Maimbo Rajabu Mdoe mtoto ya Chang'ombe pia.
Kumbe.
Anasema jina la kanga linamaanisha wawili wapendanao huwa ni kama wanaishi katika dunia yao kwa raha za mapenzi.
Ndio.
Huyu ni Maulidi Ndumbo kutoka maeneo ya Msasani.
Asante Bwana Maulid.
Maana yake anasema waliopendana kwa dhati basi watakuwa pamoja kwa kila jambo. Huyu ni Sudi Kibaso. Anasema hai mjengoni, hiyo kanga jamani ni uhondo. Johari naye yupo vipi? Jimbo linamgombea hilo au nijiweke? Anaitwa Chidi huyu kutoka maeneo ya Kigamboni.
Jimbo linamgomea kidogo kwa mahakamani. Jimbo lina kesi.
Atatuambia.
Hiyo kanga yake maana yake anasema wawili mnaofanana kwa matendo na wenye upendo wa kweli lazima wawe pamoja. Anaitwa Mwana huyu, anapatikana pale maeneo ya Madale Flamingo. Sofia na muomba Mungu. Nitasema baadaye. Haijamalizia vizuri.
Leta uhondo.
Watu wamelikoroga. Catherine Justina kutoka Kimara, yeye anasema ya kwamba jina la kanga limetulia. Ni kweli kabisa, ndege wawili huruka. Anasema huruka pamoja, hasa wale wanaopendana kwa dhati hawawezi kuachana hata kidogo. Wapi Mosha Fashion, Sudi Kibaso, Titi Shara na Sofia, tuko pamoja mpaka tamati ya uhondo. Haya bwana. Ndege wawili anasema huruka pamoja, imekaa vizuri sana, ni sawa na kusema hakufai wakati wa shida ndo rafiki wa kweli. Jessica John huyu kutoka pale maeneo ya Bunju B. Hilo jina ni uhondo mtupu, mpe Haida Johari, anaitwa Mama Isha Wagoba. Amemaliza kwa kusema wapi getu wa ukweli. Meseji ya mwisho, hilo jina lina uhondo, nimelipenda kwa kweli, msalimie Johari. Midora wa Bagamoyo, Dadina, mwambie Johari mimi nina kipaji cha kuigiza. Haya, limefika hilo. Johari, asante kwa kanga tamu na nzuri, ndege wawili huruka pamoja. Mimi nakuachia uhondo unakupeleka 9 kamili alasiri, bado tunalisongesha na uhondo upo hapa.
Yeah. Si tunasongesha mpaka 9 ya alasiri, tunakuja na mbeleko, funguka, nipe uhondo, mengi tu bado tupo.
Na ubuyu wa swebe usisahau.
Ubuyu wa Swebe tutaupata.
Nimesikia na stress huyu baba. Kanga. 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 Uhondo!
Mbeleko.
Uhondo ndio uhondo, uhondo unaendelea mpaka saa 9, sasa hivi ikiwa ni saa 7 na dakika 48, na tunakuwa tumeingia katika mbeleko, na huyu alikuwa ni Shwa akikwambia sugua gaga. Mimi naitwa Dina Marios. Kuna maswali mengi naona yanakuja yanaingia kwa ajili ya Johari hapa. Zile ni katika muda ule wafunguka, lakini hivi sasa tutaingia kwenye mbeleko, ila itabidi nipokee simu ili uweze kujibu swali la leo.
Tunalisongesha.
Bwana. Tunalisongesha. Tunasonga Swebe, tunasonga. Mwaka wa pili huu.
Tunalisongesha. Mwaka wa pili huu mdogo mdogo, siku zinakwenda ndo hivyo.
Mwaka wa pili. Sasa katika Kulisongesha huko.
Ndio.
Tupigie simu. Namba ni 0712
46 11 82.
Haya. 0712 46 11 Ehe, piga namba hiyo hapo ili uweze kujibu swali la leo ambalo utajishindia shilingi 20,000 pamoja na iwapo utakosea swali litaenda awamu nyingine litakuwa 40,000.
11 82. Yeah.
Litaenda awamu nyingine litakuwa shilingi 60,000.
60,000.
Kwa hiyo swali letu la leo ni hili hapa, wakati ambao unapiga simu.
Je, hii ni sauti ya mtangazaji gani?
Unasikiliza 93.7 EFM Radio kutoka Dar es Salaam.
Na anapatikana katika kipindi gani?
Haya, changamka ujipate shilingi 20,000 yako, na kama ni msikilizaji wa EFM basi swali hili nyanya tu mbona 0712461182. Ha?
Bonyeze tena.
Niwabonyeze?
Rudie swali labda.
Mbeleko.
Ongea yale yahusuyo watoto, ila kama wazazi walezi ndo tunaongea hayo kuhusiana na watoto. Tukiwa na mgeni tunapenda kujua katika maisha yake kuna kitu gani anafahamu kuhusiana na malezi, kuhusiana na watoto au ana mtoto. Tunapiga story kuhusu watoto, na kama unavyojua tena watoto ndio maisha yetu ya kila siku.
Ni kweli.
Wewe si una watoto?
Mi baba.
Na wewe baba.
Baba nimekamilika kweli kweli.
Single father wewe.
Mi single father, na sasa hivi wakati wote unaweza ukasikia naitwa babu. Ni vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza, vipo tu katika maisha. Mimi sijifichi.
Sawa sawa. Ndio, usijifiche. Ndio, si maisha yako unamficha nani sasa?
Sasa nijifiche. Sasa hapo si ndo hapo bwana.
Unataka kumdanganya nani?
Mi baba, bonge la baba.
Umeona?
Baba la baba.
Bonge la baba single father.
Single father. Picha linaanza.
Sawa sawa. Saa 7:53. Johari, una mtoto?
Naye.
Una mtoto?
Yeah.
Wa umri gani?
Wa mwaka mmoja na miezi 5.
Mwaka mmoja tu. Wa kike kiume?
Wa kike.
Oh, hongera.
Asante.
Unajisikiaje kuwa mama? Maana unajua kuna wengine wamezaa tu lakini
Hawana habari kabisa.
maana umama si kuzaa tu. Umama ni yale majukumu kwa ujumla.
Malezi.
Anajisikia vizuri kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza kakaa akamchukia mtoto wake. Unajua mtoto bwana, hata kama akiwa mtoto wa jirani pia kuna raha yake. Yaani mtoto ni mtoto, tunajua mtoto ni malaika. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuwa karibu na mtoto, yani lazima awe kuna vitu fulani unakuwa unapenda, unafurahi, yani unaweza mkaa rafiki.
Watoto wanakufurahisha nini? Kwa wewe kukaa na huyu mwanao wa mwaka unafurahi nini? Yaani acha kwamba ni mwanao, kuna kitu gani unafurahia kuhusu watoto?
Mimi kwa kweli kwanza napenda sana watoto. Unajua watoto yani ni kuna vitu vingi, umeelewa? Na unapokuwa mpenzi wa watoto basi unakuwa unajua ni watoto wanataka nini. Kwa mfano yani unajua mtoto kwamba ukiwa yani sio tu kusema eti kwamba ni mtoto huyu, kuna watoto wengine hata marafiki, watoto wa nani, umeona? Yaani kuna vitu fulani ambavyo wanakuaga navyo. Yani unajua mtoto akishajua huyu ni rafiki na wewe ukimtreat vile anavyotaka, basi utaishi naye vizuri sana. Kwa sababu naye atakuwa anakuona yani akili zako wewe pia unajifanya kwamba na yeye zinalingana.
Mtoto mwenzie.
Kwa hiyo lazima atakuwa anakupenda, atakuwa anaona michezo, atakuwa anaona yuko free kufanya chochote na wewe. Yeah.
Katika kulea kwako kuna kitu gani ambacho unaweza ukashare, yani ukatufundisha, mimi sijui labda Swebe ajui au anajua lakini ukatuongezea. Vile ambavyo wazazi tunaweza tukafanya, yani maushauri mawili matatu.
Labda mimi nachoweza kushauri, unajua unapokuwa na mtoto au unapokuwa ni mzazi, labda kama dada Sofia hapo akijifungua au akiwa na mtoto, sidhani kama inafaa matangazo ya vile. Ni vitu ambavyo vinakuwa ni vitu vyako mwenyewe nyumbani na mambo yako mwenyewe binafsi nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kila dakika ukawa unavielezea, sijui unanadi, unafanyaje, umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku yani kwamba unapokuwa na mtoto wako au hata kama ni mtoto, yani mtoto anapokuwa naye, sidhani kama ni kitu kizuri kama mtoto kumnadi.
Yaani kivipi sijaelewa.
Umeelewa?
Kumnadi wapi?
Yaani kumtangaza.
Sehemu mbalimbali, kumtangaza, kufanyaje? Yani nadhani kama sasa hivi tumekuwa kama tuna show off za watoto. Umeelewa?
Sasa wengine wanamtangaza wataka mabeseni, sijui wataka nini nini, wana njaa zao humu wanatangazia kwa njia ya watoto bwana.
Kwa hiyo hapo sasa utakuwa na matani na dada.
Ha?
Utakuwa na matani na dada.
Sasa huwezi jua, sikasha kuomba kanga. Fa mchezo ni.
Kanga ameahidi bwana, hajaomba, kasema mwenyewe.
Kaomba huyo, kaomba.
Johari kamwambia atamletea.
Mimi vitu vingine nasikia aibu mimi. Kweli. Kweli aibu nyingine ananitia mimi. Sasa tafanyaje?
Tuendelee. Johari achana na Swebe.
Sasa hebu acha mambo yako.
Basi tuendelee mama, tuambie tu habari za watoto usiwatangaze.
Tuende.
Unajua Mtoto ni malaika. Kwa hiyo mtoto yoyote ni mtoto wako na mtoto wa mtu yoyote ni wako pia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba tu yani malezi kwa watoto, tusiwape ile nani kubwa kwa sababu labda mtu star ukamwisha mtoto maisha makstar kwa sababu huwezi kujua leo kesho utaishije, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani tuwalee katika mifumo fulani ambayo ipo, si ndio?
Mm. Ya utoto wao.
Ya utoto wao ili asije akawa proud sana kwa sababu baadaye inakuja kumpa shida yeye na watu wake ambao anakaa nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usimjengee maisha mtoto kwamba mimi ni fulani, mimi ni mtoto wa fulani.
Ndio.
Yaani usimjengee mtoto ile, umeelewa?
Mm.
Mtoto kwa hiyo akae maisha ya kawaida hata anapokuwa shule, anapokuwa vipi.
Mm.
Kwa mtoto awe maisha ya kawaida.
Mm. Kina sisi house.
Yes.
Maana tuna watoto wetu.
Mimi napenda sana Dina maisha yako unaokaa na mwanao. Na pia huwa napenda pia hata maisha anaokaa kuna mtu mmoja msanii.
Mm.
Mtaje tu, siswebe tu.
Mseme tu.
Mimi mtoto wangu nimwambia usijiite wewe mtoto wa rais wa wanaume. Nimwambia acha kabisa hiyo.
Irene labda mwanae unajua atamweka yeye, yes, lakini hawezi kusema atakuwa anajiproud kila dakika.
Irene Uwoya.
Sidhani kama kuna hata mwandishi ashai kuandika kwenye gazeti mtoto wake, hajawahi. Kwa mtoto ni mtoto, lakini anatakiwa aishi maisha yale ya kitoto, kwa sababu kuna vitu vingine kwani usifanye hivi?
Mm.
Nataka aishi maisha ya nani yale, mtoto aishi maisha mazuri.
Mm.
Lakini pia Dina, hata unavyofanya wewe usimpe ile ustaa wako, unajulikana wewe ni Dina umetafuta, lakini usimpe yeye kwa sababu bado anatafuta maisha na bado ni mdogo.
Mm. Bado ni mdogo.
Yes.
Mm. Haya sasa wewe Swebe, ole wako.
Ah, watoto wangu mimi hawatambi huko. Eti baba yetu si ndo rais wa wanaume. Ah, niwaambia acheni hizo tabia. Mimi niacheni na urais wangu na nyinyi tafuteni maisha yenu. Wao wana taabu wao. Sisi watoto wa rais.
Rais wa wanaume.
Rais wa wanaume wote sasa nyinyi watoto nyinyi vipi? Wakisikiaga ving'ora wanasema baba huyo, baba huyo.
Wanataka kwanza.
Wakisikia ving'ora wanajua baba wapi tunapita.
Nimewaambia nini sasa Beskoti?
Si rais wa wanaume napita.
Watoto wanaanza kutamba mapema.
Acheni hii tabia, sipendi.
Sawa sawa. Of course mimi nimekupata, hata mimi nimeiona hiyo. Nimeiona na unajua sisi tunapokuwa na hivi vijina viwili vitatu, wakati mwingine unapomweka mwanao, unamweka tu kama mtoto wa mwingine anavyoweza kuweka mtoto wake kwenye.
Yeah. Sisi tunawabatiza watoto wetu majina yetu sisi ya ustaa.
Hapana, sikiliza. Mfano unapomweka kwenye hii mitandao, labda Instagram, WhatsApp nini, unamweka kama mtu yoyote vile anavyokuwa proud na
Mm.
Umeweka yes.
mtoto wake, lakini kwa sababu wewe ni maarufu, una jina, mtu anajua, anasema mtoto wa
Yeah. Fulani.
Dina ya. Na pale Dina, naomba nikwambie kitu kimoja.
mtoto wa Swebe, mtoto wa Dina.
Maadui zako wewe hawajui kama mtoto ni malaika, wanahamia kwa mtoto. Kwa hiyo wakikutukana wewe katika mitandao yetu ya kijamii kuna matusi unajua.
Mm.
Mm.
Mtu anaanza kumchambua mtoto mpaka unajisikia vibaya, umenielewa?
Ah, sana. Mm, mm.
Na sasa ile inajengeka, labda mtoto akiwa amekuwa kuwa anajitambua labda na miaka 5 6, si ndio?
Mm.
Anapoenda shule, unajua sasa hivi hamna kinachofichika, si ndio?
Mm, mm.
Mtoto anapokuwa anasikia zile hivi na hivi na hivi watu wanapotukana wanafanyaje? Kwa hiyo na yeye pia unakuwa unamharibu kisaikolojia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unamjengea mtoto maisha fulani, kwa sababu wewe una maadui zako, labda mimi sikupendi, wewe unagombana sio na nani, labda mtu fulani hakupendi.
Mm.
Kwa hiyo anapokutukana wewe atamjumlisha na mtoto.
Kwanza ikishaingia kwa mtoto huwa inauma.
Sana.
Inauma yani mwanao akiongelewa vitu havimuhusu inaumiza.
Sana. Sana.
Sawa, tumekupata. Ilikuwa ni Mbeleko tukiwa na Johari hapa, tutarejea na nipe uhondo.
Mbeleko.
Haya, tunakuwa tunaingia katika Funguka ambayo inaletwa kwako na Konyagi. Aha, pata kinywaji chako chenye mzuka wa hali ya juu.
Mm.
Umeona bwana?
Ndio.
Konyagi ukwaju pale inakuwa yenyewe.
Mm.
Konyagi pesheni inakuwa uhondo tu. Unaipata kwa shilingi chache tu.
Pesa za Kitanzania ndogo tu.
1300 unapata ile ya mils 90.
Ndogo sana. Aha.
3500 unapata ya mils 180.
Ndio.
Basi ni wewe mwenyewe tu ujichagulie
Ujichagulie kama unataka kitu cha ukwaju au
pesheni au ile ya zamani pia, zote ni Konyagi, lakini ukitaka kubadilisha ladha kuna ladha hizo hapo mbili zenye uhondo na mzuka wa hali ya juu.
mbili.
Ebe, mpo huko wale watumiaji?
Sawa.
Tupo tupo tu.
Jamani huko.
Watumiaji, kuna watumiaji humu ndani?
Yupo hapa anakusikia.
Kila siku unafanya kuulizwa vipi sasa Konyagi ukwaju inakuwaje?
Na deni na wewe.
Hatari tupu. Sasa tunaingia kwenye Funguka tukiwa tupo na Johari hapa, tuna mambo mawili matatu ya kuongea naye kuhusu maisha kwa ujumla, kazi zake hizi za movies, na upishi kama alivyotuambia pale mwanzo kwenye Mwanamke wa Shoka, tukampata na kujua vitu ambavyo anafanya, lakini tunaongea na mengineyo kuhusiana na yeye.
Mpishi tu. Mpishi mzuri.
Ya Funguka, tunafunguka hapa, na kama kuna maswali tunauliza, iwe kwa kutuma SMS, iwe kutoka mtaani, vyote hivyo tunaweza kufunguka hapa. Lakini tunaongea zaidi na Johari kuhusiana na kazi ikiwemo kuigiza, Na upishi kashatueleza na mengineyo mengi kuhusu maisha ya kila siku. Johari, wewe unapokuwa unacheza katika movie ambazo zinatengenezwa kwenye kampuni yenu, unajichagulia mwenyewe role ya kucheza ama unapangiwa? Maana wewe ni bosi.
Unajua story yoyote inamcast mtu. Yaani siwezi nikasema story nataka mdada wa aina hii, nikaenda nikacheza mimi. Kwa kama story inanichagua mimi nitacheza mimi, lakini kama story hainichagui basi nitatafuta mtu mwingine.
Okay. Sio kwamba unapanga mimi nataka hii hapa hii.
Ninaangalia na story yenyewe inaendana na wewe au story, kwa sababu story ndio inamcast mtu.
Mimi si ndo boss. Katika uchezaji wako wa filamu, unapenda kucheza role zipi? Unapenda kucheza uhusika gani?
Mimi kama msanii nacheza sehemu yoyote ambayo inaweza kuelimisha jamii, kwa sababu chochote ambacho kipo na kinaendana kucheza mimi nacheza, kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kuchagua popote.
Hata dada wa kazi.
Yaani popote pale, hata ukinitupa shamba na nitaenda na husika ule ule.
Ah, maana kuna wengine hawatakai hizo, ukisikia dada wa kazi anaona anapotea.
Hapana. Sasa nini maana ya msanii? Ina maana msanii ni ubadilike, kwa sababu unapokuwa pale unacheza pale unakuwa sio Blandina, pale labda ni Johari au ni mtu fulani, umejua,
Eh.
Jina ulilopewa.
Ndio.
ambaye umepewa pale kwenye ile script inavyotaka. Sasa wewe umeambiwa uko shamba, alafu mimi niseme hapana, mimi sitaki, lazima nitavaa wigi, lazima nitaweka nywele. Hapana. Uko shamba unakuwa shamba. Wewe ni msichana wa kazi, utakuwa msichana wa kazi.
Sawa sawa.
Sasa sio msichana wa kazi wewe umepaka makeup mnapisha na mama mnashindana tu. Mama kapaka nyekundu na lipstick nyekundu, wewe umepaka pinki sijui na nini. Hapana. Lazima uvae husika msichana.
Ni uhusika gani ambao bado hujaucheza na unautamani ukutane na script inayokutaka ucheze hivyo?
Yeah. Naweza nikasema sehemu nyingi nimecheza, lakini bado sijacheza ule ukatili wa kupitiliza kwamba ni yani nimecheza lakini kuna kitu natamani mwenyewe kwamba yani nimecheza za mnyonge, lakini sasa hivi kidogo kwenye hii movie iliyotoka mpya Nani Muhusika nimebadilika.
Unachezaga mnyonge mnyonge.
Nimecheza kama mdada fulani, lakini pia kuna uhusika fulani ambao mimi nautaka ni ucheze, kwa sababu unajua watu wengi wameshazoea, hata mashabiki zangu wamezoea mimi nacheza sana upole, nacheza sana zile sehemu tu za kawaida, kwa sababu labda tuseme uchaguzi nishacheza sijui ile nini, nataka nicheze ule ukatili kwamba namtesa mtu mpaka yule mtu mwenyewe hata mtazamaji anasema huyu ana roho mbaya. Ni kitu yani kwamba unajua kuna ule unaweza ukacheza kitu cha kawaida lakini ukacheza ule ukatili wa ndani kiasi kwamba mpaka mtu afu na unategemea na mtu ambaye unamfanyia ukatili mpaka mtu wa pembeni.
Anaomba po. Mimi hapa hiyo. Hiyo mimi hapa hiyo. Hiyo sinema nishaiona mimi ndo utanitesa.
Kwa hiyo ninatamani sana kucheza hivyo.
Jipige mipande.
Unataka ubandido.
Yaani ubandidi ule uliopitiliza.
Unyama unyama, yani nataka kumfanyia mtu unyama mimi.
Nifanyie mimi tu. Jipigia pandomo humo.
Sawa sawa jamani, sijui itatoka kwenye kampuni yenu hiyo RJ ama sijui itatokea hivi. Unaweza kucheza script ya mtu mwingine tofauti na kampuni yako?
Ya, anacheza. Kwa mfano hii movie mpya iliyotoka ya Nani Muhusika ni movie ya Lasa Production. Lasa Production ni kampuni ya Mungu amlaze mahali pema, ndugu yangu anaitwa Recho, Marehemu Recho,
Recho marehemu.
Recho.
yes, Marehemu Recho na Saguda ni kampuni yao ambayo hii script ilikuwa acheze Marehemu Recho kwamba baada ya atakapojifungua atacheza, ya, lakini kama
Acheze
Ya Mungu mengi.
kama ilivyokuwa.
ya Mungu mengi ikawa imetoka, kwa sababu ile naweza nikasema kwamba ni kampuni ambayo tuko nao karibu na Saguda ni mtu wangu wa karibu pia. Nikasema sio mbaya nikiweza kumhandle pia marehemu nikaweza kucheza ili pia kampuni yake izidi kuendelea.
Ukacheza ile.
Kwa hiyo hii filamu ya Nani Muhusika ni filamu ya kampuni ya Lasa ambayo ni Recho na Saguda.
Sawa.
Yeah.
Na katika kucheza kwako movie au filamu, kuna uhusika gani ambao kwako ulikuwa mgumu?
Katika maisha yangu kwa kweli hakuna uhusika ambao sitosahau kama nilivyocheza kipofu katika movie moja inaitwa Yellow Banana.
Ilikuwa ngumu.
Kwa sababu ni kitu ambacho unamuona mtu hivi, kwa sababu unataka kumuonesha mtu anayetazama movie aone kama wewe ni kipofu.
Yule umuoni.
Kwa yeah. Sasa wewe unamuona mtu kabisa anakupiga afu wewe unatakiwa usimuone, yani ujifanye umuone afu kibao unakiona kabisa hiki hapa. Afu yani unaona kabisa da hapa ninavyoenda naenda kuanguka. Yani hapa naanguka ngazi zile kule chini. Kwa kila ukienda unasema aoni na unaona sasa naenda kuanguka hapa ni mbali.
Lakini inabidi utembee ujifanye uone, wakati kuona unaona.
Kwa hiyo yani nadhani ulikuwa ni husika mgumu.
Na inatakiwa uanguke kweli.
Yeah. Ni husika mgumu, lakini kwa msanii huwezi kusema mgumu kwa sababu lazima upitie sehemu zote. Yeah.
Na upi ulikufurahisha?
Mimi kwa kweli movie zote ninazocheza zinanifurahisha. Yeah.
Unafurahia zote?
Yeah.
Hamna mmoja ambao ndio yani.
The best.
Hapana, zote nazipenda.
Ah, wewe unakuwa mwanasiasa sasa. Unajua kuna movie moja unasema kabisa mimi hii hapa hii.
Mbona Yellow Banana umetaja mama bila kipingamizi chochote na nini fresh, ukawa unafikiria jinsi ya kudondoka na wewe ndio ulikuwa mlemavu wa macho.
Hii noma. Eh. Unaweza kuwa umecheza movie 20 lakini kuna moja, kuna sababu labda ya ile movie inakufanya uifurahie, uipende.
Tamu. Tamu.
Okay.
Mm.
Yaani kwa kiukweli movie zote nazipenda, lakini kuna movie nyingine unakuta yani ukisema nachagua movie just naipenda moja sipendi nitakuwa nakosea.
Mm. Mm.
Kwa sababu uhusika wangu wote ninaopangiwa huwa naupenda. Umeona? Lakini naweza nikasema kwamba katika hii movie ya nani muhusika naipenda sababu kwanza uhusika yake nilocheza kwamba nimecheza ni mtoto wa nyumba fulani.
Mm. Mm.
Alafu kuna mtu anakuja kuomba kazi pale Lado. Alafu yeye Lado anakuwa anaongea kama lafuzi fulani ya huku nyumbani.
Mm.
Alafu pia yani unakuwa hujui kwamba yule mtu kaja kufanya nini, umeona? Kwa hiyo yani nadhani naipenda sana nani muhusika kwa movie za sasa hivi.
Mm. Okay. Kwa sasa hivi, okay.
Ah, nani muhusika huyo?
Nani anakupa hamasa katika kuigiza? Yaani kuna mtu fulani anakupa chachu, anakupa hamasa, anakupa nguvu ufanye, yani uendelee kufanya.
Wa hapa nyumbani au nje?
Mm. Popote Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Unajua nikwambie kitu Dina?
Mm.
Unajua sisi tunaweza tukasema ni wa mwanzo, si ndio maana yake? Sasa nadhani unaelewa hiyo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba kwa sababu mimi ni wa mwanzo, labda ni wengi waliniona, si ndio?
Mimi
Mm.
Inakuwa ni nani? Labda uniambie hilo swali lako kwamba yani nani ananipa, yani labda uniambie kwamba nani labda we mimi anaweza kunivutia kwa kazi zake anazozifanya kwa sababu
Sikiza nikwambie, unaweza ukawa umeanza lakini bado ukapewa hamasa na hata alioanza leo. Umeelewa? Wewe unaweza ukawa umeanza miaka 10 lakini kuna mtu ana miaka 5 lakini ukimtazama unaona ana vitu ambavyo wewe vinakupa hamasa. Umeona eh? Aidha wa Tanzania ama si wa Tanzania. Kwa hiyo si lazima wewe uwe mkubwa, walioko nyuma yako wewe ndio uwaone fulani fulani.
yani mimi usije sijakuelewa swali lako. Yani kwamba anayenivutia mimi katika waigizaji.
Mhm. Yes, na anakupa hamasa, yani unaona eh,
Yaani ya kufanya vizuri zaidi yake. Ufikie level zake au zaidi.
au zaidi. Mm.
Mimi kwa kweli hamna msanii nampenda kama Omotola.
Omotola.
Omotola wa Nigeria
Yeah.
Thank you.
yule anakuvutia.
Asante.
Bongo umepakimbia eh?
Yani naweza nikasema unajua kuna zile nani za mtu wapo, yes, wapo Swebe.
Yaani bongo huko hamna. Oh, wapo. Sasa mbona hujataja jamani?
Wewe unasema uongo hamna.
Au unaogopa watakununia? Sema tu, taja.
Ameanzia nje ya
Ah, basi kafikiria hapa.
Sasa mbona una haraka? Unaweza
Labda akasema labda unaogopa kuwataja watakununia wengine.
ameanzia nje ya Tanzania.
Mage, hii game nayo inadogwa hii. Akaweza kumtaja mtu, "Hey, baby wewe ndio hujanitaja mie.
Una haya.
Una maana mimi sikuvutii."
Aha.
Taja.
Unashangaa mtu mlikuwa mkitumia na vimessage hatumi tena.
Na sasa hivi anaweza kukutumia hata message.
Mtaje.
Mtaja. Subiri tena wa bongo bongo yani anayekuhamasisha mimi ndo namsubiri tena.
Ehe.
Niko Ubungo tena namsubiri kumpokea.
Tuambie usimfuatilie Swebe, tuendelee.
Sasa mbona unaongea?
Ah, nasubiri niko Ubungo hapa nasubiri kumpokea na mabegi yake tena. Anayekuvutia zaidi yani huyo.
Ehe, nani tuambie bwana?
Kwa kweli mimi msanii ambaye ananivutia kwa hapa Bongo ni Riyama Ally.
Mm. Riyama, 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 Riyama kitu kile.
Uhu.
Riyama kitu.
Jamani, Riyama.
Riyama kitu.
Yaani ndo nataka kufikia mirefu yake tena. Afa, Riyama kamua mama, kamua. Kuna watu huko wana kiu.
Eh. Riyama yuko vizuri.
Sana. Sasa wengine nyewe msinune.
Yuko vizuri.
Sio kwamba nyewe hajafagilia. Nyewe wengine msinune. Anawapenda wote. Au sio hivyo?
Eh.
Maana mwingine nikusemea, maana wanaweza kukununia.
Sana.
Huyo anamgusa, si ndio? Lakini wote ana
Anakubali.
Ya, unajua ngoja niwaambieni kitu, kuigiza kuko hivi. Kila mtu ana sehemu zake za kucheza na kila mtu anamgusa mtu kutokana na sehemu ambayo anaicheza.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukasema kwamba huyu mtu mwingine anavutia labda sehemu zake fulani, huyu anafanya hivi, umeelewa? Kwa hiyo yani ni wako wengi na hakuna wasanii wabaya, wote ni wasanii wazuri na kila mtu anajitahidi kutokana na sehemu zake anazopewa kucheza.
Ndio. Wote wazuri ndio.
Sasa ambaye atakuwa achukulii maanani kwenye sehemu anazopewa afanye tu nini, basi huyo atakuwa ni kwake,
Tena wazuri mpaka kwenye sura.
yeah.
lakini wasanii wengi ni wazuri, yani kiukweli wanajitahidi.
Kweli. Sana.
Ila huyo unaguswa naye.
Na Riyama jembe.
Mm. Mimi mwenyewe nampenda, mimi mwenyewe nampenda.
Shoka lile, mwanamke wa shoka yule.
Kwa hiyo nakuelewa. Okay, umeshafanya kazi na madirector wengi eh? Katika hii game. Kuna vitu gani unajifunza kutoka kwa hawa madirector? Wewe sio director,
Hapana, so director mimi ni producer.
producer tu, okay. Ni katika kufanya nako kazi kwako kazi na madirector mbalimbali, director gani ambaye unaona the best, yani unamkubali uko vizuri yani kwa namna mlivyofanya kazi, kwa
The best. No.
Ndio.
sababu madirector wako wengi, hata Swebe mwenyewe director.
Ndio.
Mimi kwa kweli nimefanya kazi na madirector wengi,
Mm.
Ndio.
lakini director ninayemkubali sana anaitwa Vincent Kigosi.
Mm. Ah, mwenye rejei tena.
Uhu! Baba we, umekubalika.
Hello, hello.
We bonge la director.
Sasa kwa nini unamchagua mwenye kampuni
Mungu.
Vincent.
pamoja?
No, yani hapa nimeongea kwa sababu sijaongea kwa sababu niko naye kwenye kampuni au kwa sababu ni vipi.
Yeah.
Lakini naweza nikasema unajua kila yani nadhani Swebe utakuwa unajua nini ninachokiongelea.
Anakupiga makofi ukikosea yule.
Yani unajua yes.
Najua, najua, namjua.
Yani siongei kwa sababu eti ni director wa RJ, hapana. Nasemea kwamba ni director mzuri. Unajua pia director mzuri lazima ujue jinsi gani ya kuweza kumuu. Yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio, ndio. Niambie tu, mimi nasikiliza.
Madirector ni wengi sana.
Sana.
Yani sikatai kwamba hawafanyi kazi vizuri, wanafanya kazi vizuri.
Sana.
Lakini pia kuna kila mtu anaangalia. Unajua mimi naweza nikasema huyu director mzuri, lakini wewe Dina ukasema sio director mzuri. Nategemea na kila mtu director ambaye ameshamdirect kazi zake.
Kufanya naye kazi ya.
Nadhani toka naanza sanaa huyu anajua. Nilitoka kwa Chris Mwenga, ndio akaja akawa anatudirect yeye kwenye michezo nini mpaka filamu zingine.
Chrysant Mwenga.
Yes. Director mwingine naweza nikasema nikitaka kumtaja pia, lakini kwa sababu hayupo siwezi kumtaja. Alikuwa yani ni Adamu Kuambiana.
Hayupo ameenda.
Oh,
Yes.
Marehemu.
wajina.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba lazima nitaje ambacho nakiona kipo, na sijasema kwamba madirector wengine sio madirector, ni madirector. Lakini kila mtu anaangalia
Hapa tunaangalia unayemkubali wewe ambaye umefanya naye kazi ukaona huyu the best.
yeah.
Ray Kigosi na marehemu ambaye hatunaye tena Adam Kuambiana.
Yes. Adam Kuambiana.
Adam Philip Kuambiana.
Sawa. Hebu tuingie kitaa kidogo tuone mtaa unataka kuuliza nini, afu tuangalia messages hapa katika Funguka tukiwa tupo na Konyagi.
Funguka.
Riverside. Swali langu mimi kwa Johari, mpango wako wa kuolewa na Ray uliishia wapi?
Aka?
Maswali mengine haya. Mimi yani tuendelee.
Wewe unataka kusema ni kwani wewe ndio kwa mshenga?
Hamna.
Sasa usubiri ajibu mwenyewe. Tuambie.
Labda naweza nikasema kwamba kitu kimoja, sijawahi kuchumbiwa na Ray mpaka niseme nataka kuolewa na Ray, si ndio? Na sijawahi kuchumbiwa na mtu sema nataka kuolewa. Kwa hiyo mimi bado nasubiri mwanaume yote atakayotokea mbele yangu nitaolewa, kwa sababu mwanamke yote ameumbwa kuolewa.
Ndio. Kweli?
Yeah, lakini ni kweli.
Hilo neno unalizungumza kweli?
Kwa hiyo sasa hivi sijapata wa kunioa. Nikipata wa kunioa, Mungu akijalia, basi nitaolewa.
Haya, timba tena ndo hapo.
Ila hukuchumbiwa.
Sijawahi kuchumbiwa.
Okay.
Timba tena.
Naitwa Jennifer, natokea Ubungo Saluni Double P. Ningependa kumuuliza swali Johari. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Johari katika kazi zake, napenda kumfuatilia katika mitandao. Hivi ilikuwaje mpaka kujibishana vibaya na Chuchu Hans katika mitandao? Na hivi ilikuwaje mpaka wakawa na beef?
Okay. Si wengine hatusomagi hivyo vitu.
Swali zuri sana. Labda naomba niwaambie kitu kimoja.
Mimi simu yangu inazimwa mwezi wa 6.
Hata katika simu yangu hata siku moja sijawahi kuandika kwamba nimemtukana mtu fulani nikaandika jina. Siwezi. Kwanza siwezagi kugombana. Yaani siko kwenye Instagram yangu kwa ajili ya kugombana na watu. Lakini kuna watu wamekaa kwa ajili ya kukujibia kila kitu na kuweza kukufafanulia. Yaani wale wanaitwa wakalimani. Hata ukiandika leo nimemisi mtu, ataanza kuandikia uliowamisi kama yeye yuko moyoni mwako. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi natumia Instagram yangu, mimi kama na post ninachokipenda. Lakini kuna mtu mwingine ndo atasema huyu anamtukana fulani. Labda sijawahi kutukanana na Chuchu na wala sitegemei kutukanana na mtu yoyote, na sio Chuchu tu.
Aise, mimi nakosa vitu vingi. Mimi ujue simu yangu mwezi wa 6 inafungiwa.
Au utakuwa huko huko.
Sipo, si unajua hizi simu zenyewe hizi.
Simu ya Kichina hiyo.
Haziko Instagram wala WhatsApp haijulikani.
Haitambuliki.
Hatari sana hiyo.
Basi utapikwa.
Nakosa vitu vingi mimi.
Haya, ngoja tuende kwenye funguka nyingine.
Tajitahidi.
Naitwa Jennifer.
Mimi naitwa Zotekali mzee wa Pamba, niko Ubungo Riverside hapa. Mimi napenda kumuuliza Sister Johari kutoka Bongo Movie. Yaani tangia Kanumba kafa Bongo Movie yani imelegea sana, sio kama zamani. Yaani sasa hivi yani imekuwa yani imelegea sana, hususan kwa watoto wa kike. Hadi zile amshamsha zao watu hatuzioni tena kama zamani.
Hii neno gumu sana. Bongo Movie imelegea. Huyu bwana katumia sentence. Neno hili tata hili. Yaani ndembe
Bongo Movie imelegea.
Yaani naomba nimjibu cha kwanza.
ndembe. Yaani hoi.
Cha kwanza ndugu yangu, kwanza neno ulotumia imelegea sijakuelewa.
Jibu bwana.
Yaani imelegeaje? Yaani hapo ndo sijaelewa. Maana siwezi kujibu kitu ambacho sijaelewa. Labda angefafanua vizuri ili niweze kumjibu. Kwa sababu kasema Bongo Movie imelegea. Yaani hajasema imepotea au imefanyaje, imelegea.
Yaani labda haisomeki, labda anamaanisha haisomeki.
Sasa sijaelewa, labda okay, mimi nikajua.
Ngoja ngoja ngoja, utarudi utajibu tena hilo swali. Bado tupo.
Funguka.
Lupe Lupe Lupela kutoka kwa Ali Kiba hivi sasa ikiwa imetufikisha saa 8 na dakika 48.
Tunalisongesha.
Tunalisongesha na tupokee simu. Tupokee simu.
Ndio.
Tujibu lile swali.
40 saizi eh?
Sasa hivi imefika 40. Sawa, sasa hivi imefika 40. Piga simu sasa ili uweze kujishindia 40,000 imeongezeka. Swali letu ni hili hapa.
Je, hii ni sauti ya mtangazaji gani?
Unasikiliza 93.7 EFM Radio kutoka Dar es Salaam.
Na anapatikana katika kipindi gani?
Haya, piga simu. Hello, hello, hello. Habari ni nzuri. Nazungumza na nani wa wapi? Ah, Jabiri. Ah, Gabriel. Okay. Ehe, swali ni jibu swali. Anaitwa nani? Jina lake
Jina kamili nani?
Taja jina kamili lake. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Pole sana. Maana huwezi kusema huyu anaitwa Marios huyo wakati mimi naitwa Dina Marios, si ndio?
Yeah.
Au huyo Swebe, lazima jina litimie.
Wakati ni rais wa wanaume wote.
Wewe naye mpaka utie vyeo. Ehe, simu inayofuatia ya pili ya mwisho. Hello. Habari nzuri, tunaongea na nani wa wapi?
Kaingia mitini huyo.
Ametoweka, ametoweka. Nafikiri simu mbili.
Simu ni mbili na ili linaondoka sasa.
Oh, yeah.
Hili swali linakwenda ubaoni kwa Gardner kule ambapo mtu atachukua 60,000 za Kitanzania.
Linaenda ubaoni. Ndio maana. Haya.
Endelea kusikiliza 93.7 FM.
Aya ya, shika. Tuendelee na Johari hapa. Haya, kuna message hapa inasema, okay, jibu kwanza lile swali alafu tuende kwenye message. Kuna mtu Bongo Movie ni kweli imelegea toka marehemu Kanumba amefariki.
Bongo Movie imelegea.
Sio kama ile wakati ule.
Ninachojua mimi Bongo Movie, sijui kwa jina lake hilo neno lake alotumia kwamba imelegea, ila nisilitumie kuliongea kwa sababu unaona sio Kiswahili fasaha.
Sio Kiswahili kizuri.
Kwa hiyo muda mwingine awe anarekebisha Kiswahili cha kuongea. Kwamba Bongo Movie imelegea. Sijajua ni hata kujibu, unajua nashindwa Dina.
Yaani ina maana imekosa mwelekeo toka ameondoka.
Labda yeye alichotaka kumaanisha kwamba imepoteza mvuto au sio kama ya wakati ule.
Sio imekaza hivi, iko sawa sawa, watu wake hivi.
Labda mimi ninachoweza kusema ni kwamba siwezi kukubali moja kwa moja kwamba eti Bongo Movie imepoteza mwelekeo baada ya marehemu Kanumba kufariki. Hapana. Kwa sababu kila mtu ana mashabiki zake, na wakati tasnia ya filamu inakuja juu, ina maana walikuwa ni wengi. Siwezi kusema kwamba ni Kanumba peke yake aliweza kusimama. Walikuwa watu wengi, nadhani na mimi nikiwepo. Na kila mtu ana mashabiki wake na kila mtu anafanya, yani anafanya kile ambacho kinakuwa kinawapendeza watu wake. Naweza nikasema kwamba watu wanaweza wakaona hivyo kwa sababu kwamba hii tasnia sasa hivi imegubikwa, yani imevamiwa na maproducer wengi. Kwa hiyo kuna maproducer wengine ambao hawana uwezo wa kuproduce, lakini kwa sababu yeye amepata kiasi fulani kidogo cha pesa.
Hela ya mkopo mwenyewe kajichukulia huko kwenye kikoba.
Umenielewa? Kamwambia mjomba nitakurudishia, umenielewa? Kwa hiyo kaileta kwenye swala la kazi. Hana experience yote ya kufanya kazi, hajui chochote. Kwa hiyo anachofanya yeye, anatoka pale anasema mimi namjua Swebe.
Analipua lipua tu.
Swebe ni mshikaji wangu na mimi ndo nina hela. Bwana Swebe, mimi ndo main character. Hela yangu. Umeelewa?
Ataninunulia visheti huyo.
Sasa Sasa wewe Swebe, wewe utasimamia na wewe utacheza kama sijui ni nini. Haangalii kwamba wewe unaweza kufanya hiyo kazi. Mwisho wa siku sokoni zinakuwa zinaenda kazi ambazo hazina nanilii, umeona?
Hazina
Hazina viwango.
Viwango.
Pia kuna watu wana uwezo wa kufanya promo, yani wanajipromote wenyewe. Lakini pia wanavyojipromote wenyewe, kazi wanazozifikisha sokoni hazina ile hadhi na promotion ambayo imefanyika katika hizo kazi.
Hazina viwango.
Hazina viwango vile. Naweza nikasema hivyo.
Ndio hao waliotibua au ikaonekana
Kwa hiyo
Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwingine akiangalia kazi ya fulani, kazi ya fulani, Mbona kila siku ni hizi hizi tu, umenielewa?
imelegea.
Na kweli naziona zinatangazwa lakini na kwa kazi haina ubora.
Mbona Hakuna uhondo.
Ehe, hiyo naweza nikasema pia inaweza ikawa imechangia lakini sio kiasi kikubwa. Kingine ni kwamba hata nyinyi watu wa nani, naweza nikasema hata nyinyi pia watu wa media mnaweza mkaa pia hamtupi support ya kutosha. Kwa sababu kama mimi leo Dina umeniita leo nimekuja hapa. Lakini siku nyingine tena ukisikia mimi nimetoa kitu na pia natakiwa nipate nafasi ya kuja hapa kuongelea muda mwingi, lakini nyinyi watu wa media pia mnapenda kuongelea maisha yetu sisi kuliko kazi zetu tunazofanya.
Ndio.
Na kama hapa nilipo kwenye hichi kipindi tu muda mwingi ungeongelea kuhusu kazi zangu. Nadhani bongo au tungeongelea kuhusu bongo movie ingekuwa juu.
We masaa matatu tunaongelea kazi zako tu, we vipi?
Sio tu kazi. Sasa Dina nikwambie kitu, na nyinyi pia nani wa media pia na sisi mnatakiwa mtupe support hiyo. Mbona mziki muda wote mnapiga?
Kwa kuongelea movie kama movie siwezi kuipiga hewa, nitakuwa napiga maneno yenu mnayoongea.
Sasa Dina na ina support.
Anataka
Sebe, hebu ongea kwanza Sebe.
Nakujibu. No, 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 no.
Mimi mgeni.
Ameongea na mimi kwa nakujibu.
Mimi mgeni.
Movie mnaigiza, movie zinatakiwa kutazamwa. Kwa hiyo mnatakiwa kupewa support na TV labda. Kwenye radio ukiwa unazindua filamu yako, unataka filamu yako watu waijue. Umewahi kunifuata?
Sasa hapo ndo ukitoa ukisema sijawahi Dina, lakini yes.
Nijibu swali. Lakini watu wa mziki wanakuja wanakusumbua, Dina ninatoa wimbo naomba unipe nafasi, wanatusumbua every day, wanapiga simu.
Ndo naendelea sasa kumjibu huyu.
Kwa hiyo mimi siwezi kukufuata huko ulipo RJ Company eti nije nikwambie njoo tufanye promo.
Naendelea kumjibu huyo mtu sasa.
Unatakiwa unifuate. Huu mwaka ngapi tunajua na mimi?
Dina toka umekuja mjini unajua.
Umewahi kunifuata? Kuniambia Dina nina filamu yangu hii, nataka tu promote.
Bwana kumbe kitambo.
Sana.
Hujawahi kunifuata.
Unajua wewe.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnajiweka nyuma.
Kwa hiyo sawa.
Na mnajiweka mnyuma nyinyi.
Mmelegea, mmelegea bwana.
Wewe sasa umeiga neno la yule mtu alianza kuuliza kwamba Bongo Movie imelegea.
Yaani hapo.
Nataka nikukere.
Kwa hiyo hicho kingine ninachoweza kusema kwamba hivyo vipo, lakini pia mashabiki wenyewe wanatakiwa pia waangalie, umenielewa? Unajua sawa, kuna kipindi kinafikia upepo fulani, naweza nikasema upepo. Hata kuna kipindi Bongo Flava watu walisema ime nanili, ilikuwa ni upepo huo.
Imelegea.
Hivyo vitu vipo. Lakini pia nashukuru na nafurahi kuwa nasikia hilo neno kwa sababu pia wanatupa sisi hamasa ya kuamka.
Yes.
Unajua kila siku ukiwa unasema mtu iko vizuri, iko vizuri, unabweteka.
Basi ngoja tufanye hivi. Kazi yako mpya, tutajie kazi zako mpya, zipromote. Fanya promo sasa.
Nifanye promo.
Fanya.
Kwanza naweza kusema kwamba kuna kazi yangu mpya ambayo yuko sokoni, nimecheza mimi pia, inaitwa Nani Muhusika, watu wapate nakala zao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Pia imeshatoka.
Ishatoka.
Kuna kazi ambayo ni ya kampuni yangu ya RJ Company inaitwa Tajiri Mfupi, pia watu wapate nakala yao.
Tajiri mfupi.
Yaani kwa hapo, na pia wapate nakala za watu wote ambao wanatoa movie. Siwezi kujiongelea peke yangu, lakini kuna na wenzangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaomba sana support kubwa kwa wananchi waweze kununua kazi zetu na wasinunue fake, wanunue original.
Ndiyo.
Tupea
Wanazipata wapi sasa hizo original?
Original zipo nyingi zinauzwa Swebe. Yaani akiangalia CD inauzwa hata kama ni mtaani, angalia ikiwa ina sticker, hiyo ni CD original ya TRA.
Wapi? Stika TRA.
Lakini mtu mwingine ataenda kukuta zile zilizomwagwa chini pale, alafu hazina sticker, alafu zimebaniwa vibaya vibaya, unaona kabisa cover, hata picha pale umuoni Johari vizuri, sijui umuoni nani vizuri, hizo kwa kweli wasinunue.
Ndio ananunua.
Umeelewa?
Haya, Chazi mkuu anasema mimi nina wasiwasi. Haiwezekani mpaka leo hiyo hujachumbiwa, wewe utakuwa unawakataa watu. Unachagua wachumba.
Labda hilo, unajua hiyo ni mambo ambayo yanatoka kwa Mungu, na mume bora analetwa na Mungu, si ndio? Kwa hiyo ina maana labda mimi bado Mungu hajaniletea mume bora.
Simsingizie Mungu. Simsingizie, unapata madhambi.
Sasa Sebe ulikuwa unataka niweje?
So tabia nzuri. Unamsingiziaje hapo?
Sebe, ndoa sio kitu cha kukurupuka. Umeelewa? Ni kitu ambacho naletewa kutoka kwa Mungu.
Okay.
Na hakuna mwanamke ambaye hataki kuolewa.
Wewe unataka ndoa. Wewe unataka ndoa.
Yeah, of course mwanamke wote lazima mwisho wa siku olewe, Sebe.
Wewe.
Na mwanaume uoe japokuwa wewe sio muoaji.
Haya.
Wewe.
Yasinta Shana anasema uko vizuri, ye yuko pale Ubungo. Anasema shikamoo Anko Swebe, Johari nampenda.
Marhaba, Johari unapendwa.
Mwambie na mimi nampenda pia, ila naomba tu azidi kununua kazi zetu ila origin.
Aha. Haya, Heri Joy huyu kakuona kwenye picha anataka ti usimame achukue mshono jamani.
Hamna shida,
Itabidi tukupige picha mpaka chini.
wala wasipate tabu.
Full.
Huu mshono wasije wakasema nimeshona wapi wala wapi. Nimeshona kwa Mamu Tailoring ambaye anashona pale Tegeta na pia na ofisi yake iko Sinza Mori. Pia anaweza akampigia simu, waingie Instagram.
Kitenge na mashono pale pale.
Yaani kitenge na mashono vyote ni pale pale, anakushonea nguo yako vizuri kabisa. Kwa Instagram, ambao wako Instagram waangalie tu Mamu Tailoring.
Haya, nina mabinti, madada wa mama wa Jamvi la Uhondo. Kama kuna swali mnaweza kuuliza. Fanyeni faster, muda unakimbia.
Mje muulize. Lakini kuna mtu bwana yuko South Korea saizi anatupata au kupitia online, anaitwa David Mabula akiwa na timu kubwa ya wabongo pale, anatusikiliza vizuri tu.
Yes. Na anauliza swali?
Anasema huyo bwana mimi nilimzimiaga wa kwetu kabisa kule Mwanza.
Anataka kumoa.
David Mabula wa kule kule.
Aya, njoeni basi.
Njoo.
Shapata mchumba. Yaani leo unapata wachumba leo.
Haina shida, wale wachumba wa kweli tu.
Mchumba wa pili huyo.
Hapa vipi?
Sasa si usogee nyuma.
Hapo vipi? Sinaweka vyombo vizuri.
Mambo vipi Johari?
Poa.
Hongera, umependeza. Namuona Mariam Kitemo kafanya kazi yake hapo.
Ah, vizuri sana.
Hapo kwenye macho namuona Zaikingo au sio? Sasa mimi bwana, swali langu kwa habari tunazozisikia mitaani, tunazozisikia na wenyewe tukiwemo katika RJ kwamba unaonekana una hisa kubwa sana kuliko Ray. Hizo ni sijui ni tetesi, sijui ni mazungumzo, ehe.
Tesi tesi.
Una hisa kubwa, ulipata milioni 30 ndugu yangu. Miaka 10 ya nyuma, enzi hizo ilikuwa kama milioni 100, uongo?
Nakusikiliza, ongea.
Ndo naongea uspanki. Uspanki.
Siwezi kupanga.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tunataka watu wafungukie kweli.
Twende twende.
Na hiyo milioni 30 yetu kama kweli imeingizwa hapo RJ imesharudi tayari.
Labda mimi naombeni niongee kitu kimoja ambacho watu hawakijui, na nashukuru kwa swali lako kwa sababu utakuwa umewasaidia na mamia ya watu ambao walikuwa wanahitaji kujua hichi kitu.
Maelfu.
RJ Company ni kampuni ambayo imesajiliwa kwa watu wawili ambaye ni Vincent Kigosi na Blandina Chagula. Na pia jina la nani inaitwa Johari Ray and Johari Company. RJ pale ni hisa ni sawa kwa sawa ambayo iko pale kwenye kampuni.
Ndio.
Na pia napenda kusema kwamba katika RJ hakuna kusema kwamba eti kuna mtu kaja akawekeza au kaja akatoa hiki, hapana. Naweza nikasema kwamba hayo maneno yanayokuja ni rumors ambazo za mtu ulikuwa na mtu kaja kusema hivi kasema vile mpaka inafikia hapa tulipo, si ndo maana yake? Ambapo vitu si vya kweli.
Yeah.
Umeona? Kwa mfano ukisema kwamba RJ toka imeanza kufanya kazi zake, na kabla tujafanya kazi za RJ tulifanya kazi za kampuni ya Game Fest Quality, ni kazi ngapi? Si nyingi? Kwa hiyo ina maana mimi ninachotaka kusema ni kwamba RJ kama RJ ni kampuni ambayo iko sawa kihisa kwa wote wakurugenzi wawili na wote wanajitegemea wote wawili, hakuna kusema hapo aliyeibiwa wala aliyedhulumiwa.
Pasu kwa pasu. Okay.
Ila pia napenda kutoa neno moja kwa mashabiki ambao watakuwa hivyo wanaongea kwamba kuna watu wengine anataka kuwa na mimi, atakapokuwa na wewe ukigombana naye atasingizia umemfanyia hivi umemfanyia vile.
Faster, faster, muda, sekunde, una sekunde.
Ndio hivyo ambavyo vipo, labda hizo imani potofu tuzitoe. Umenielewa Dida?
Haya. Johari, asante, asante kwa kusikiliza Uhondo.
Sawa.
Kesho tena.
93.7 EFM Dar es Salaam.